What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, tuko mahali wanaita Endebess. Watu wa Kitale mnajua Endebess. This time round, we have been working here on a simple 3-bedroom project. Currently, it's on wall plate. Very soon, I think in the next 2-3 weeks, tutakuwa tunafikiria mambo ya roofing. The house is here. It is a very nice, a simple 3-bedroom house. Most people will be asking questions which I will try to address in this video. Wale wa measurements. Hiyo measurements yake ni gani? I'll be giving you those measurements, but before that, let me go around the house. The house has costed our client 750,000 up to this point. Na nitakuwa nawapatia breakdown niwaeleze tu venye hiyo 700,000 imekuja. So I want to give you a tour. You can see the house ndio hii. Tumeijenga kutoka chini. Ukiangalia hivi, look at our foundation. I am always proud of my foundations, by the way, because we always do them perfectly. Tunajaribu tuziinue ndio client apate tu kupata ile kitu yenye amelipia. And as you can see, the house is here. This is the rear porch. Rear porch is here. I want to go inside niwapatie tour so that you can also see the planning of the house. This house, we had a limited space. Tulikuwa na limited space, but we thank God we have done it. Niwaonyeshe tu. Let me start from here. Aya, ndio hiyo. That is our veranda. Then from the veranda, we have our sitting room. Now, this house is a simple 3-bedroom house because we have excluded the dining room because of the space. Our client was ready for a standard 3-bedroom house, but sasa juu ya space tukaangalia priority, tukapea different things priority. So that this is our sitting room. This sitting room measures 18 by 17. Also very nice, very good size. Then we have our windows as normal. Lazima tuziweke hivi client hata kama hatataka tunamjengea, tunaweka ile size anataka. Sawa sawa. So this is our sitting room. Acha nisimame hapa muione tu sitting room yetu hapo, a very good size. And then we come here, we have a corridor here. This is a corridor taking us to master bedroom and another bedroom on that side. And then on this side we have a common washroom here. This is our common washroom. And then we have another bedroom. Now this is our bedroom one, as you can see, iko amazing. And then here now from the sitting room tunakuja hapa, tuko na enclosed kitchen. Hii ni enclosed kitchen iko hapa venye unaona. I understand someone else will prefer hii ikuwe open so that akuwe na space mingi, but for our client this is what she has decided. And then we have a rear porch here. Roofing itakuwa inakuja, mtakuwa mnaiona vizuri. And by the way, I will say this, this is one of my clients mwenye tumeanza kazi kitambo kidogo. Hii nyumba haijajengwa na siku mbili. We started long time ago, our sisters, Teamstrong. I think this is one client mwenye I will say from Teamstrong side tumeanza project tukawa tunaongea kila siku, because sometimes you know when one day someone will be in my shoes will get to understand that sometimes unapatanga niko busy kidogo, so unaweza tuma message hata utume hata audio. Even our client in this case, kuna wakati alituma, unatuma hata message unapata sa reply, but he was patient enough. Na mimi pia si ati huwa nalenga mtu, ni venye huwa nakaa nafika mahali sasa nakuja naanza kufanya hizo ma replies. So I'm glad we have worked with her since day one. Hajakuwa kama wengine wanakujanga tu nawapatia quotation na unaona ameshamaliza kujenga. So I might say thank you, Linda. Maana watu wajue Linda ni wengi. Sasa wewe hujui mimi naongelea nani, wewe shauri yako. Sawa sawa. But our girl here has done her mother proud. Look at this master bedroom. For master, I ensured inakuwa spacious kidogo. And then we have our washroom here. This is our washroom. Look at it. This master is en suite. Na Washroom yake unaona 7 by 7, a good size. So you look at this, it is measuring 17 by 14 on that side. For master, I ensured we get our normal sizes, and then we have our washroom here. Now I want to give you the breakdown of this house so that if you are out there, outside there, and you are planning to build, safari ya ujenzi depends much on your budget. So if your budget is ranging between 700 and 1 million, this is something that you must think about. However, ukiangalia nyumba ni kubwa tu, ile space yenye tumekosa ni ya dining and materials were there. Wacha niwaonyeshe mawe hizi. Ukiangalia hapo nyuma, hizo ni mawe zilibaki. So materials were there, everything was there. Msichana wetu amejikaza sana, building such a house is just amazing. So 750,000, you will build this house up to this point. So what do you need to build this house? Cement, you need a total of 120 bags. It depends with the location. For our client here, they were buying material for 870, which cost 104,400. Now you see that's a difference of 20 shillings from different parts of the country. Mahali tunanunua, hata ukienda tu Kitale town utapata nao wanauza na hiyo 6, I mean 850. So unaona 20 bob times 120 ni sini kubwa sana the margin. And then sand, you need 3 tippers to do this house. Unajenga nyumba yako from foundation to wall plates, and then which will cost you around 72,000 Kenya shillings. Ballast, you need 1 tipper. Our client had bought 2 tippers, lakini ilibaki kama yote. Ukiangalia pale nyuma tulibaki nayo. So you need 1 tipper, 1.5 tipper by the way, which will cost you approximately 36,000. It depends. Also, we need to tell people that the cost of your house. Unajua leo nimekuwa na bahati sana kufanya nyumba tatu tofauti. Nimefanya hii ndogo small 3 bedroom house. Sasa tena nikafanya super mega 3 bedroom house, na alafu kuna ile standard yenye nimeonyesha, ile yenye tunafanya Malava. Sawa sawa. Machine cut stones 2200 for this house, which cost you around 143,000 on this side of the world. And then hardcore, you need four tractors, which costed our client 22,000. Murram, 5 tractors, 21,000. DPM, 4 rolls, 12,000. And then anti-termites, you need 5,000 for it. And then hoop iron unahitaji 5 rolls, which will cost you 12,500. Foundation stones 1600 feet, na tunainua nyumba yako inakuwa raised venye tumeraise hii. We always do that, not for our maybe sisi hatusikii mtu akiteseka, hatusikii vizuri mtu akiteseka. We have to build a house yenye iko raised vizuri for posterity purposes. Mvua isikuje ukafanya nini, ukaanza kuumia na mawe kukunywa maji. Unaona hizi mawe nimewambia tulianza kununua kitambo. Ukiziangalia unaona zilikuwa zimekunywa maji, hata unaona kama hii iko green. The reason ni zinakunywa maji, so mahali zilikuwa zimewekwa unapata zilikuwa zinakunywa hiyo maji. Sawa sawa. And then what else? Oh, foundation stones stated, which will cost you 59 200,000. So we are saying, I mean 59,200. And then D10 for this house, you need a total of 40 pieces, 36,000. D8, 20 pieces, 14,000. Nails, you need a total of 4,000 for it. Binding wire, you need 1 roll, 4,000. Round poles, very essential. Client alikuwa na bahati, jumbao alikuwa nakata miti zake, alibaki na hizi magogo zenye sasa tulitumia. Unajua kazi ya round pole ni hii, so hata next akinunua zingine ananunua tu kidogo. Unaona hizo magogo zina play hiyo role ya kusupport nyumba yetu, sawa sawa. And then so for 81 and 61 for our client she used only 30,000, I mean 10,000 juu ya kukata. Niliambiwa miti ilikuwa yake, so alikuwa na bahati sana. Those are some of the things that we can all do, na unapata mjengo inakuwa rahisi. Including labor and miscellaneous, it will give us a total of 700,000. However, I will still add 50,000 on top.
ndio ikuwe 750, but in real sense ile cost imetumika kuamsha hii nyumba kufikia kiwango hiki, this small 3 bedroom house, lakini sio small, mnaona hii nyumba ni kubwa. Alafu pia client alikuwa kunisikiza kidogo, tukamwambia now that we don't have space, we will utilize what we have, mpaka tumalize hii nyumba yako ikiwa sambamba. So I know someone will be asking me what is the surface area of that house. This house measures, Roger, hii nyumba hivi ilikuwa inapima 40 hivi, ulisahau? I think tumeacha nini kwa gari, ningewaonyesha, but hiyo ilikuwa inapima nini. I think I'll give you that information next time we are coming back for roofing. Client ameniassure lazima tutamfanyia roofing. Teamstrong, this is one of your own. She has given me an opportunity. I'm glad that we have walked the journey with her. Unajua, the one thing I like about her is the unaona hata ukimwambia kitu aangalie, yeye anakuambia Isaac, hii tutafanya. Hata roofing ameniambia as much as kanaonekana kako juu kidogo atafanya. Anajiamini, she has faith na anaanza kuifanya. Usikuwe ule wa kuogopa. Unajua kama leba nilimwambia, unajua leba ndio huwa inafanya sometimes tunakosa kazi zingine. But now I always say this and I will advise my viewers. Sometimes it's better you go with that labor than uende upate mtu amekwambia pesa kidogo. Let's say ati nyumba kama hii mtu akwambia yeye atakujengea na 20,000, hakuja afanye vitu zake, ikuje iangushwe ianze tena. Hiyo inakuwa hasara juu ya hasara. So it's just advisable that if you're planning to do such projects, if we put hands together, those who have worked with me, they know that it's very easy working with me. The only problem ni unaona kama hii nyumba penye ilianza nilikuwa na nikaenda sasa, I was coordinating it nikiwa tu mbali, nilikuwa nakuja mara moja mara mbili. So the entire time tumekuja hapa, I think it's a total of 4 times ndio tumekuja hii site. Ile siku tulikuja ya kwanza, tukakuja ya pili, nikakuja ingine na leo. Lakini unaona sasa I have a team that I have trained. Tumenakalishanga chini mafundi wangu nawaambia we have to do right. When we are in construction, we have to do right. Ndio tupate kazi mingi. Tunapaswa tufanye kazi yetu vizuri. Tukifanya kazi vizuri, it's automatic tutaendelea kupata kazi day in day out, na sisi maisha yetu pia itakuwa inaendelea pande ile ingine ya normal life, na pia huku pande kwa kazi tunakuwa tunapata. Apart from kufanya tu kazi, I am also after touching lives, because a client like this one, yeye ako ng'ambo, hajawahi kuja. Unaona, akipata mtu kama mimi namsaidia kuhakikisha nyumba yake imefanyika vizuri, na pia namuomba ruhusa ya kuonyeshana nyumba yake hivi, so that kama mnaona makosa mnasema, hey, Isaac hapa nayo hii ulichoma. For example, kuna mtu atasema Isaac sitting room, nayo ilichoma, ilikuwa ndogo, na mimi nakupatia reason kwa nini inakuwa hivyo ndogo. Haya, master bedroom, kuna mtu anaweza sema tulichoma, but nakuambia this is just a good size. And then kitchen, unaona ndio hii hapa, kameingia vizuri, kako kazuri kadogo katamu. So when working with Isaac's Insights, it also give you that opportunity to at least follow your project. It may be just twice or thrice, but you are sure wherever you are that kazi yako inafanyika vizuri. Sisi wenyewe tunajaribu kupambana. I have an office in place. We have a company registered by NCA in place. So everything that we do, we try to do it perfectly so that kesho na kesho kutwa tuendelee kuguza maisha ya watu upande wa ujenzi. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, put God first, ask God to guide you. At the end of the day, you will probably achieve your dream. I know many will be shocked to hear that we were planning to do a semi-permanent last year for our client here. But she asked for quotation for both semi na kawaida na permanent.
And she sat down and said, "Isaac, it will take me 20 years, but let me try and see if I can achieve this dream." Congratulations, my sister. Congratulations, congratulations, congratulations. It is not easy. Sisi tunakuombea Mungu, tunaomba Mungu. Sasa unaona huku kwenu venye kunanyesha, hata sasa ukiangalia juu manyunyu inaweza tokea anytime. Mungu naye akusaidie upate mbao, uko na miti so ni kukatwa tu, upate pesa, tununue mabati, tukuje tukufanyie roof. Tukishafanya roof, hizo vitu zingine unaweza zifanya polepole. Hata hizi madirisha ukiona ni mzito sana, unaweza ipunguza size kidogo. But at the end of the day, I know you are achieving your dream. Sometimes we always say, nilikuwa naongea hata na client mwenyewe and she was like, "I have a dream. I have a dream of changing home. I have a dream of building for my mother." And it really touches when you have a dream and you see it coming to life. She is actualizing her dream, and that will give her fulfillment at the end of the day. For me and my team, we are just here to ensure that you achieve your dream bila pressure, bila kuhangaika yoyote, na tunakuombea Mungu akusaidie, akusimamie. Wale wengine wanapanga mambo ya mjengo, God bless you. May God guide you through it. Hii mambo si rahisi, lakini tukiwa mbele za Mungu yanawezekana. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki.